Kwa majina ninaitwa Anna Maria Denge, Chief Officer Culture, Gender and Social Services.
Anna Maria, leo ulimwengu unasherehekea siku ya kimataifa ya mtoto msichana. Pengine kama kaunti ya Marsabit tuna mambo ya kujivunia ambayo tumepiga hatua kuhusiana na mtoto msichana.
Ndiyo Isaac, kwa kweli kutoka 2016 tumeanza gender desk, tumepiga hatua kali. Unajua tuko na policies ama sera za jinsia, sera za kusaidia watoto ama child protection policy. Tuko na sera pia ya action plan to end FGM. Hizi yote ni hatua ambayo tumepiga na kwa kweli tumeanza kutumia, sio tu tumetengeneza hizi policies na kuweka juu ya shelves, lakini tumeanza kufanya implementation, tunafanya empowerment programs kila mahali tunapanga pamoja na mashirika mbalimbali. Kwa hivyo tunajaribu kuwafundisha wasichana wetu ama watoto wetu wote, hata pamoja na mtoto mvulana, sio tu wasichana tu pekee. Kama hizi program ya ILARET, Accelerating the Abandonment of Female Genital Mutilation and Child Marriage. Ni program ambayo inaelekea kwa miaka 3 huko pande ya Ilaret. Tumeweza kuwafundisha wasichana, wavulana, wazazi, community opinion leaders, na pia mara kwa mara tunafanya baraza. Na vile tulikuwa pengine hapo awali, tumepiga hatua kali sana. Kwa hivyo watu wetu sasa wanajua issues of child protection, sio kama zamani. Mambo ya FGM pia wamejua sasa. Kwa kweli FGM is gateway to marriage. Wasichana wakikeketwa tu hivi, yale wazazi wanajua sasa, kutoka sasa sio tena mtoto anaongoja kuoleka. Kwa hivyo tumesema hii FGM haina kazi, imepitwa na wakati, tuache. Na kwa kusema kweli, sana sana area za town watu wako kupunguza, na hata wenye wanafanya wanafanya pengine kidogo, sio kama zamani, not mutilating vile inasemekana. Siku hizi pengine hata kama hatujapima ni kidogo wanafanya, sio kama zamani sana. Na hizi policy yote tumepeana huko nje, watu wanajisomea hata policies, wanajua yale mtoto anapaswa kupata, haki ya mtoto, watu wengi wanaendelea kujua. Kwa hivyo leo ni siku ya mataifa ya wasichana, na kama county pia hatukuachwa nyuma, hatuku mark hapa juu ya Marsabit Central, lakini marking of this day inafanyika Loyangalani. Tumesaidiwa na mashirika kama Mercy Corps ambao wanafanya hiyo sherehe leo Loyangalani. Kuna ofisa yetu ambaye nimemzungumza na yeye saa hizi amesema it was a colorful celebration. It was celebrated in Loyangalani. Kesho pia kuna shirika ambayo inafanya the same in Kalacha, na watapita kutoka Loyangalani waelekee Kalacha pia huko kuhudhuria hiyo ya Kalacha. Kama county government we partner with so many partners, na wale watakuwa na wanasherekea ama wanatusaidia tusherekee, tunawaunga mkono.
Anna Maria, mambo na sera zimewekwa wazi, hali iko sawa za watoto na za jinsia. Pengine hali ya mtoto msichana kwa kipindi hichi iko vipi katika kaunti ya Marsabit?
Kawaida unajua watoto wasichana ni kama tu akina mama. Kwa Kiingereza tunasema they are there to be seen, not to be heard. But these days inabadilika, hata mtoto anaweza kuongea ajitetee, na mzazi kwa kweli anapatia nafasi ya kusikiza. So their voices is not like before, it's been heard. Na tunasema hiyo inaonyesha kwamba hatuko kama vile tulikuwa hapo mbeleni. Changes are gradual, yes, but lakini iko kuja, inakuja.
Okay. Ushauri wako ni upi kwa mtoto msichana katika kaunti ya Marsabit?
Mimi ningependa kuambia watu wetu, wazazi wetu wa Marsabit County, tuwachunge watoto wetu wote, sio tu wasichana. Najua mara nyingi tukiwa na forums tunaambiwa tumeacha mtoto mvulana. Hapana, watoto wote ni wetu, na kama department we advocate for all of them, boys and girls. Na ningependa kuwaomba wazazi wetu wapatie kwanza hawa watoto wote nafasi ya kuenda kusoma, na pia making a follow up in the school. Najua wengi hawafuatiliwi na huko pengine watatoka kwa shule wakae nje, maisha yao haitakuwa maisha mazuri kama wangemaliza vizuri na pengine waende hata university kusoma, sio tu kuenda kusimama ndani ya shule class na kutoka na kurudi, hapana. Ile masomo halisi ya kuenda mpaka university. Kwa hivyo ningewaomba wazazi wetu wote kwamba tukipatia watoto wetu nafasi ya kusoma, najua maisha yao itabadilika, lakini kama hawatasoma maisha itaharibika. Ndio ninaomba wazazi wote wawe mstari ya mbele issues of child protection. Watoto wapatiwe nafasi ya kusoma, watoto wapate wajue haki yao. Najua haki yao sio kukataa kuwatii, hapana, lakini wakianza kuguide hawa wataenda kwa njia nzuri. Kwa hivyo ningewaomba wawachane na mambo ya harmful cultural practices, hasa kama FGM and child marriage. Najua child marriage hata kwa sababu watoto wengi wanapata nafasi ya kusoma inaendelea kuenda chini, lakini ile kitu ninasema mpaka saisi at 83% ni FGM, na tunajua Kenya prevalence ya Kenya ni 15, lakini sisi tuko 83, still tuko juu sana, na ningewaomba waache hii mambo ya ukeketaji. Watoto wakipata nafasi ya kusoma, education is the best weapon or the better weapon to end FGM because they can think for themselves, wajue ni mabaya na mazuri, hawa wenyewe wakatae. Kwa hivyo ninawaomba tu wapatie watoto nafasi ya kusoma, wachunge, wapatie hawa what they need in the school ili wasome vizuri.
Advice yako kwa msichana wa Marsabit, wewe kama mzazi na vile vile afisa wa jinsia.
Kama afisa ya jinsia, ningeambia wasichana wetu wa Marsabit wana bahati leo, wale wamesoma wanawapatia mawaida. Sisi wakati tulikuwa kwa shule hatukuwa tunapata mawaida na hatukuwa na role models ambaye tunaangalia huko mbele, tunasema huyu alikuwa msichana ya Manyatta, saa hizi ni mwalimu. Huyu alikuwa msichana ya Manyatta, saa hizi ni daktari. Hatukuwa na those role models. Wale wametufunza wote ni wale kutoka down Kenya. Lakini leo wana bahati, wenye wanawafunza wale wako kwa maoffices ama hospitali wote ni wasomi. Na ningewaambia hawa waangalie wale wako mbele yao, waige mfano na pia waende wasome, kwa sababu yale yote wanataka kufanya itakuwa rahisi wakati wanamaliza shule. Saa hizi wakioleka wakiwa pengine class 7 waache shule ama class 8 ama pengine hata form 4, na wakioleka hawatakuwa sawa kwa sababu hawana kazi huko nyumbani, watakuwa na challenges and they will regret when it is too late. Ni mzuri tu wapatie masomo nafasi. Their best friend should be the books at the moment, not young men. And for the young men also, their best friend should be their books, not the young girls. Kwa hivyo ninasema wote wapate nafasi ya kusoma, wasome vizuri, wamalize, alafu they do the right thing at the right time.
Okay.